Tumeamka vizuri, tumeamka na afya njema, tunapaswa kushukuru kwa Mungu wetu daima.
Tumeamka vizuri, tumeamka na afya njema, tunapaswa kushukuru kwa Mungu wetu daima.
Tumeamka wagonjwa, tumeamka na changamoto, tunapaswa kushukuru kwa Mungu wetu daima.
Tumeamka wagonjwa, tumeamka na changamoto, tunapaswa kushukuru kwa Mungu wetu daima.
Utukufu na ukuu
una yeye Mungu daima, anayetupenda daima, yeye Mungu daima, anayetulinda siku zote, yeye Mungu daima.
Utukufu na ukuu
una yeye Mungu daima, anayetupenda daima, yeye Mungu daima, anayetulinda siku zote, yeye Mungu daima.
Tumekula tumeshiba, tumekunywa pia tumeshiba, tunapaswa kushukuru kwa Mungu wetu daima.
Tumekula tumeshiba, tumekunywa pia tumeshiba, tunapaswa kushukuru kwa Mungu wetu daima.
Mungu wetu atupenda, Mungu wetu ni mwenye huruma, tunapaswa kushukuru kwa Mungu wetu daima.
Mungu wetu atupenda, Mungu wetu ni mwenye huruma, tunapaswa kushukuru kwa Mungu wetu daima.
Utukufu na ukuu
una yeye Mungu daima, anayetupenda daima, yeye Mungu daima, anayetulinda siku zote, yeye Mungu daima.
Utukufu na ukuu
una yeye Mungu daima, anayetupenda daima, yeye Mungu daima, anayetulinda siku zote, yeye Mungu daima. Maisha yetu yote yako mikononi mwake, tumshukuru Mungu tu. Anatulinda sote, anatujalia nguvu, tumshukuru Mungu tu. Maisha yetu yote yako mikononi mwake, tumshukuru Mungu tu. Anatulinda sote, anatujalia nguvu, tumshukuru Mungu tu.
Utukufu
apewe Mungu milele, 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 apewe Mungu.
utukufu utukufu
Tumsifu Yesu Kristu. I'm Sister Lucy Wayua Mwendo, Little Sisters of St. Francis. I'm happy today. I'm having my Thanksgiving Mass after my final vows, which took place on 6th December this year, 2024. I'm welcoming you for this Mass as I thank God I did it on this day, 13th December, as I commemorate the feast day of my patron saint, Saint Lucy. So karibuni, God bless you and have a nice day. See you in the video.
Kwa sababu ameunganika na Yesu mwanae katika kutukomboa.
Mama Maria ni mama yetu.
Mama Maria ni mama yetu, kwa sababu ameunganika na Yesu mwanae katika kutukomboa.
Mama huyu Bikira Maria, yeye ndiye Eva mpya, mnyenyekevu na mwenye huruma, mama wa neema. Kupitia kwa Mama Maria tulimpata Mkombozi aliyekuja kutukomboa utumwani mwa Shetani. Hivyo Mama Maria ni mama yetu.
Mama Maria ni mama yetu, kwa sababu ameunganika na Yesu mwanae katika kutukomboa.
Mama Maria ni mama yetu.
Mama Maria ni mama yetu, kwa sababu ameunganika na Yesu mwanae katika kutukomboa.
Yesu alipomwona mama yake na mwanafunzi wake Yohane, alimwambia mama, tazama, huyo ndiye mwanao. Kisha akamwambia Yohane, Yohane, mtazame mama yako. Yohane akamchukua Maria akae nyumbani kwake. Hivyo Mama Maria ni mama yetu.
Mama Maria ni mama yetu, kwa sababu ameunganika na Yesu mwanae katika kutukomboa.
Mama Maria ni mama yetu.
Mama Maria ni mama yetu, kwa sababu ameunganika na Yesu mwanae katika kutukomboa.
Na katika harusi ya Kana walitindikiwa divai, Maria akamwambia mwanae, hawana divai. Yesu akamtii mama yake, akawarejeshea furaha kwa kuwa aliyageuza maji yakawa divai. Hivyo Mama Maria ni mama yetu.
Mama Maria ni mama yetu, kwa sababu ameunganika na Yesu mwanae katika kutukomboa.
Mama Maria ni mama yetu.
Mama Maria ni mama yetu, kwa sababu ameunganika na Yesu mwanae katika kutukomboa.
Hata katika nyakati zetu tunapungukiwa, tunatindikiwa, tunamuhitaji Yesu.
Maisha yangu kutolea e Mungu wangu unipokee.
yote Bwana Wako.
Maisha yangu kutolea e Mungu wangu unipokee.
yote Bwana Wako.
Bwana, maisha yangu mimi nampa
Bwana, maisha yangu yote nampa
Bwana, nilivyo navyo vyote ni mali ya
Masista, tafadhali, ni tunangoja ndio mtoke. We want to go and start the entrance procession.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati.
Mungu ni mwema.
Hayawi halawi yamekuwa. Leo ni siku ya furaha kwa sababu ya masista wetu, haswa kwa zawadi ya Sister Lucy ambaye aliweka nadhiri pamoja na wenzake, na leo anamshukuru Mungu. Ndio maana tuko hapa katika familia. Kwa hiyo mnakaribishwa wote, mapadri, mashemasi, mafrateri, watu wote mnakaribishwa. Na kwa namna ya pekee namkaribisha Father Simon atakayetuongoza katika misa hii ya leo. Karibuni sana, tumsifu Mungu na kumtukuza. Karibu Padre.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Wakristo wapenzi, mapadri walio hapa na kwa njia ya kipekee watawa na hasa Sister Lucy ambaye ametukaribisha hapa kwao kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa sababu ameona mkono wa Mungu katika maisha yake. Na kwa njia ya kipekee misa hii tunaitoa kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwanza, na pili tuombe Mungu aendelee kumbariki, tukikumbuka sisi, kwa sababu wengi wetu ni Wakamba, na kuna msemo unaosema katika Kikamba, Akamba maasya kwasya asanti nĩ kũthuka ũathimo. Kwasya asanti nĩ kũthuka ũathimo. Twĩ vaa twĩe Ngai asante nũndũ wa mũthĩnzĩo wa wĩto, na mũno mũno mũthĩnzĩo wa wĩto wa Sister Lucy vamwe na masista ala angĩ maandamĩte nake. Na ithyonthe ala tũkie vaa ũmũnthĩ, Ngai atwĩtĩte kwa nzĩa syĩ kĩvathũkany'o. Ithyonthe nĩtweetiwe. Wĩto wa mbee nĩ wa kwĩtha twĩ thayũ. Wĩto wa kelĩ nĩ kwĩtha twĩ Aklĩsto. Wĩto wa katatũ, andũ makanewa nzĩa syĩ kĩvathũkany'o kũmũthũkũma Ngai. Na nthĩnĩ wa sakramenti ya kũmũthũkũma Ngai, sakramenti za huduma, ve sakramenti ya upadri kana ũthembi, ala twĩ namo vaa mbee alutalĩnĩ. Na o ta ũu twĩ na wĩto wa religious life, ũla twĩ naw'o kwĩsĩla mũthĩnzĩo wa masista aa twĩ namo. Na ĩndĩ o ta ũu kwa nzĩa yĩ mwanya ithyonthe tumĩte mũsyĩ. Wĩto wa kwĩtha twĩ asyai, ala tũkie vaa ũmũnthĩ aingĩ maitũ twĩ asyai, aingĩ maitũ tumĩte mũsyĩnĩ, na kwoou ũmũnthĩ tũitanĩa wĩto wa Lucy. Twĩlilikanw'a o naitũ nĩtweetiwe kwa nzĩa yĩ mwanya. Na tũikũlw'a kĩla ũmwe nthĩnĩ wa mũsyĩ wake amanthe ũtheu wa Ngai kwĩsĩla wĩtonĩ wake. Ũla nĩ mũsyai akakomana na Ngai kwĩsĩla e mũĩkĩku nthĩnĩ wa mũtwaano wake na nthĩnĩ wa kũea mũsyĩ wake. Na o ta ũu naitũ athembi tũkakomana na Ngai nthĩnĩ wa kũmũthũkũma inyw'ĩ Aklĩsto kana andũ ma Ngai kana kanisa wa Ngai. Twĩenda ũtũnga mũvea nũndũ wa mũthĩnzĩo wa Sister Lucy, ũla ũnekalile myaka o mingĩ, ndĩsĩ nĩ 9 kana 8, lakini mwisho anewa mwanya wa kũya kĩthitũ kya mwiso. We celebrate the gift of perpetual vows for our dear sister, Sister Lucy. No tũmũkũnĩa moko. Kwa ũu twĩmwĩa asante nũndũ wa mũthĩnzĩo wa Sister Lucy vamwe na masista ala angĩ. Kethĩwa ti asyai, Sister Lucy ndetha vo, ona asyai make tũmakũnĩe moko. Syana Ila masyaanĩw'e na eĩtu-a-ia na ana-a-ia nĩmamũeie, because the human person is made by others. We are because you are. And therefore we celebrate you, sister. We celebrate your family. And that's why all of us, especially the priests who are here, with great humility, karibuni sana. Tũmumĩsye Ngai nthembo ĩno ntheu ya misa. Mbee wa kumya nthembo ĩno, tũlikane kana twĩ avĩtany'a. Sisi wote ni wakosefu. Naomba basi tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi,
nimekosa mimi, nimekosa sana.
Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote,
nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amen.
Bwana, tunaomba maombezi matukufu ya Mtakatifu Lucia, Bikira na Shahidi, yatutie na kumtia hamasa Sister Lucy Muendo, ili wakati wa sasa tusherekee kuzaliwa kwake mbinguni na hatimaye tushuhudie mambo ya milele. Tukikushukuru kwa njia ya kipekee kwa ajili ya wito wa Sister Lucy, tukiomba maombezi ya Mtakatifu Lucia kwa ajili ya dada yetu Lucy mtawa, umiminie neema zako Mungu Mwenyezi, aishi kila wakati akikupendeza. Tembea naye kwa maisha yake ya sasa na maisha ya kesho, ili mwisho wa siku Mungu Mwenyezi, kwa maombezi ya mtakatifu huyu tunayemsherekea leo, apate kufurahia maisha ya umilele. Tunaomba haya yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Somo la kwanza Kutoka sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 12. Basi huyo Musa alikuwa akichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti, akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, Kisha pana, nchi ijaayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikilia, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Musa akamwambia.
Nafsi yangu inakuonea kiu, e Mungu wangu.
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 Nafsi yangu inakuonea kiu, ee Mungu, Mungu wangu. Nafsi yangu inakuonea kiu, ee Mungu, Mungu wangu. Nafsi yangu inakuonea kiu, ee Mungu, Mungu wangu. Nafsi yangu inakuonea kiu, ee Mungu, ee Mungu, Mungu wangu, ninakutafuta kwa dhati. Nafsi yangu inakuonea kiu, mwili wangu unakuonea shauku katika nchi kavu yenye kiu isiyo na maji. Nafsi yangu inakuonea kiu, ee Mungu, Mungu wangu. Ndivyo nilikutazama katika patakatifu, nione enzi yako na utukufu wako. Fadhili zako ni bora kuliko maisha, kwa hiyo midomo yangu itakutukuza. Nafsi yangu inakuonea kiu, ee Mungu, Mungu wangu.
Ũvoo kuma valũanĩ wa Mũtheu Vaũlo kwa Akolosai. O tondũ mũmanyĩĩtw'e nĩ Evavila mwendwa, mũtethya wa wĩa vamwe naitũ, nake nĩ mũthũkũmi wĩ kĩthito wa Klĩsto kwondũ witũ. Nake nĩwatũtavisye wendo wenyu nthĩnĩ wa Veva. Kwondũ wa ũu ithyĩ naitũ, kuma mũthenya ũla tweewie, tũtiekaa kũvoya na kũmũvoyea, nĩ kana musũe ũmanyi wa kwenda kwake Nthĩnĩ wa ũĩ w'onthe na kũmanya kwa veva. Mũkinyae ũndũ waĩle Mwĩai kũvikĩĩa kũmwendeesya vyũ. Mũkĩsyaa ũsyao kĩla wĩanĩ mũseo na kwongeleka kũmũmanya Ngai. Mũkĩtonyethw'a na ũtonyi w'onthe kwĩanana na vinya wa ũtheu wake mũtisu. Kũvikĩĩa kwĩlũlũmĩĩlya kw'onthe na kũmĩĩsya mũtanĩte. Mũkĩmũtũngĩa Asa mũvea, ũla watũtwie aĩlu twĩthĩwe osi ma ũtiĩwa wa atheu nthĩnĩ wa kyeni. Ndeto ya Ngai.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu lilivyoandikwa na Luka. Yesu na wafuasi wake walipokuwa wanasafiri, walifika katika kijiji kimoja. Mwanamke aitwaye Martha alimkaribisha nyumbani mwake. Alikuwa na mdogo wake aliyeitwa Mariamu. Mariamu alikuwa amekaa karibu na Yesu akimsikiliza anavyofundisha. Lakini Martha, dada yake Mariamu, alikuwa anashughulisha na shughuli mbalimbali zilizotakiwa kufanywa. Martha aliingia ndani na kusema, "Bwana, hujali kuona mdogo wangu ameniacha nifanye kazi zote peke yangu? Mwambie aje kunisaidia." Lakini Bwana akamjibu, "Martha, Martha, unasumbuka na kuhangaika kwa shughuli nyingi, lakini kitu kimoja tu ndicho cha lazima. Mariamu amefanya uchaguzi sahihi na kamwe hautachukuliwa kutoka kwake."